Jinsi ya kufanya uchambuzi wa ushindani eneo la biashara ni mwendelezo wa utoaji wa video za ujasiriamali za Tan Business Channel. Mjasiriamali unapoanzisha biashara mpya, jambo la muhimu ambalo inabidi utafakari ni jinsi utakavyokabiliana na washindani wa biashara unaotaka kuanzisha. Video iliyopita ya jinsi ya kufanya uchambuzi wa ushindani eneo la biashara nilieleza kuwa uchambuzi wa ushindani huhusisha uchambuzi wa mambo manne. Mambo manne ambayo huhusishwa ni kama ifuatavyo. 1. Nguvu uliokuwa nayo kama mjasiriamali. 2. Udhaifu uliokuwa nao kama mjasiriamali. 3. Fursa ambazo zipo kwenye eneo la biashara. Na 4. Vitisho ambavyo vipo kwenye eneo la biashara. Video hii inaeleza jinsi ya kufanya uchambuzi wa nguvu uliokuwa nayo kama mjasiriamali. Naomba usubscribe ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Sasa hebu tuangalie nguvu uliokuwa nayo kama mjasiriamali. Ili uweze kupambana vizuri na ushindani, ni muhimu ujitathmini nguvu uliokuwa nayo kama mjasiriamali katika mambo yafuatayo. 1. Ubora wa bidhaa unazowauzia wateja. 2. Ubora wa huduma unazowapa wateja. 3. Viwango vya bei za bidhaa zako. Na 4. Ukubwa wa mtaji wako wa kufanyia biashara. Kuhusu ubora wa bidhaa unazowauzia wateja, hakikisha kuwa siku zote bidhaa zako ni bora zaidi kuliko za washindani wako wa biashara. Utatambua bidhaa ambazo wateja wanataka kwa kufanya utafiti, yaani survey, kuhusu changamoto inayowakabili kwa kutopata bidhaa wanazopenda. Utafiti unaweza kufanyika kwa kutumia mitandao ya kijamii au usambazaji wa karatasi za maswali kwa wateja, kwa Kiingereza wanaita questionnaire. Kuhusu ubora wa huduma unazowapa wateja, unaweza kuwa na bidhaa bora kuliko za wapinzani wako, lakini kama huduma zako kwa wateja sio nzuri, watakukimbia. Huduma nzuri ni pamoja na saa za kufungua na kufunga biashara, ambapo hakikisha unafungua na kufunga biashara muda ambao ni muafaka kwa wateja. Huduma pia inahusisha kauli yako kwa wateja na jinsi unavyojibu maswali ya wateja. Huduma pia inahusisha ufungaji wa bidhaa kwenye vifurushi, sehemu ya kuweka magari ya wateja, sehemu ya wateja kuweka vitu vyao wakati wakiwa dukani, hali ya hewa ndani ya duka na kadhalika. Kuhusu viwango vya bei za bidhaa zako, ni muhimu kupanga bei za bidhaa zako ambazo zitavutia wateja, lakini pia ziwe na manufaa kwa biashara yako. Kuna umuhimu upate ushauri wa jinsi ya kupanga bei za bidhaa zako ili bidhaa zako zisiwe ghali, lakini pia upate faida ya kutosha kwa kila bidhaa utakayouza. Mdau mkubwa wa biashara ni mteja, kwa kuwa yeye hufanya uamuzi wa kununua au kutonunua bidhaa zako. Kwa hiyo, jambo la muhimu ni kumpa mteja bei ambayo itamshawishi kununua bidhaa zako. Ni vizuri ufahamu kuwa bei ya bidhaa zako ni muhimu sana iwapo unataka kufanikiwa katika biashara. Iwapo utapanga bei ambazo ni za juu sana, basi wateja watakukimbia. Na kama bei zako ni za chini sana, basi kuna uwezekano ukapata hasara kwenye biashara yako. Wakati wa upangaji wa bei za bidhaa, inabidi ufahamu kuwa bei zako zinategemea sana mambo manne ambayo ni muhimu sana. Moja ni gharama za kununua bidhaa. 2, gharama za uendeshaji biashara. 3, gharama za kukopa na uchakavu wa vifaa.
Na nne, makisio yako ya faida ya biashara. Kuhusu ukubwa wa mtaji wa biashara, ni muhimu kuwa na mtaji unaokidhi ukubwa wa biashara yako. Ukiwa na mtaji mdogo, kuna hatari ya bidhaa zako kumalizika wakati wateja bado wanahitaji huduma zako. Vile vile, ukiwa na mtaji mdogo, kuna hatari ya kujikuta biashara yako inaishiwa fedha na hivyo kujikuta unayumba kibiashara. Katika uanzishaji wa biashara ni muhimu kuangalia suala la mtaji. Mtaji ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kukidhi mambo makuu matatu. Kwanza ni fedha za kuanzisha biashara, yani startup fund. Pili ni fedha ya kuendesha biashara, yani ni working capital. Na tatu ni fedha ya miundo mbinu na vitendea kazi, yani inayotakiwa capital fund. Bila ya kuwa na mtaji ambao unatosheleza mahitaji hayo matatu, basi biashara yako inaweza kuanza kwa kusuasua. Sasa hebu tuangalie mifano ya mahitaji ya fedha za mtaji. Fedha za kuanzisha biashara. Hii inahusisha gharama mbalimbali za usajili wa biashara, malipo ya leseni mbalimbali, malipo ya awali ya pango la ofisi au sehemu ya kufanyia biashara, malipo ya awali ya kodi, gharama za usafiri, gharama za kutengeneza nembo, mihuri, karatasi na kadhalika. Kuhusu fedha za kuendesha biashara, hii inahusisha malipo ya pango ya nyumba au ofisi, malipo ya mishahara, malipo ya bili za maji, simu, umeme, manunuzi ya stationery, malipo ya usafiri, malipo ya bima, matengenezo ya vifaa, huduma za ushauri, huduma kwa wafanyakazi, malipo ya ulinzi wa sehemu ya biashara. Na kuhusu fedha za malipo za vifaa au vitendea kazi ni pamoja na jengo la biashara, ikiwa ni pamoja na bohari, shamba na kadhalika, magari, mitambo au mashine za uzalishaji, vifaa vya kutengeneza vya kutendea kazi kama vile kompyuta, printer, furniture na kadhalika. Tumefika mwisho wa video yetu ya kufanya uchambuzi wa ushindani eneo la biashara. Kama wewe umeanzisha biashara, tungependa kufahamu jinsi unavyofanya uchambuzi wa ushindani eneo lako la biashara. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Jifunze Ujasiriamali. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu za Tan Business Channel. Asante na karibu tena.